Ndugu wakulima, kwa majina naitwa Baraka Julius, bwana shamba wa kampuni ya kilimo Epinav Agricultural Solution. Leo katika harakati zetu za kuwatembelea wakulima kuhakikisha kwamba kile ambacho tunacho mkononi kilicho bora kinaweza kufanya vizuri sawasawa na vile inavyotakiwa. Leo tuko mkoani Songwe, hapa ni kijiji cha Mponela, nje kidogo ya mji wa Vwawa. Unayoiona hii mbegu mbele yako, hii ni Tanzanite F1. Hapa kwa mjibu wa mkulima amechuma mara mbili. Mchumo wa pili amechuma siku ya jana kama mnavyoona, lakini nyanya yetu bado inaonekana kwamba ina uwezo mkubwa na inaonekana bado inafanya vema kabisa. Na unavyoona hivi matunda kila sehemu kuna matunda. Hata kama nikiweka hivi video unaweza kuona hapa juu, yani kwenye majani na matunda, majani na matunda, yes, namna hii. Sasa mkulima ambao upo hapa Tanzania, hata kama uko Afrika Mashariki hii, unaweza kujipatia mbegu hii. Ipo katika ujazo wa gramu 1, gramu 5, gramu 20 na gramu 40. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kila mkulima anaweza kupata nyanya hii, awe ni mkulima mdogo, mkulima mkubwa, wote wanaweza kupata kwa sababu kuna ujazo wa namna tofauti. Ukiwa na ekari moja ya nyanya, ukiwa na ekari moja ya shamba unataka kupanda nyanya Tanzanite F1, unatakiwa kuwa na gramu 30 mpaka 40, unaweza kupata miche ambayo itaweza kutosha kwenye shamba lako. Sasa mkulima usichelewe, karibu Epinav, sisi tunakuhudumia, tunacho kilicho bora ambacho kinaweza kukufaa. Check namna hii matunda hayo. Kwa hiyo nakukaribisha sana mkulima ambaye upo Tanzania unafanya kilimo cha bustani, tunapatikana nchi nzima. Nenda kwenye maduka ya pembejeo yaliyopo karibu na wewe, utaweza kupata mbegu hii. Asanteni sana, karibuni sana Epinav.